Kama wana wa Mungu ni lazima tuhakikishe kulinda na kuthamini wokovu ambao Mungu katutunuku. Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, unaweza ukaona wokovu huu hauna maana. Lakini siku ambayo Biblia inasema kwamba kwenye Yohana ile anasema kwamba ikishafika usiku, yake siku ikifika usiku ambapo kifo kikimfika mtu, hatakuwa na uwezo tena wa kuwa na usalama juu ya wokovu zaidi ya zile siku alizoishi duniani kuweza kutunza wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ambao tunao si wakati wa kuchezea wokovu. Usikubali kuuza wokovu kwa bia moja. Usikubali uuze wokovu kwa hongo ya shilingi 50,000. Asiwepo mtu yeyote wa kuja kukulaghai na kubadilisha mtima wako ukabebwa na vitu vya ulimwengu, dunia ikakuvaa. Unaharibu usalama wa maisha yako. Unaweza ukaona unaona, hii ndio fursa yenyewe dunia imenipa, kumbe wewe usalama wako ni mdogo kwa habari ya roho. Unaweza kuwa unatembea ni bosi, yani kibosi unatembea, lakini usalama wako ni mdogo.